Salim, mimi naitwa Salim Mohammed ndani ya ElevenElevenTV. Keep it locked.
Mambo Salim.
Poa sana.
Result poa leo versus Strathmore, motivate aje? Na ulifunga bao crucial sana in this game.
First of all, mwanzo naweza thank my team from good preparation na from the setback yenye tumekuwa last game and tulifungwa 2-0. We prepared well this week from the hizo set piece, transitions from the coaches technical bench walituambia what to do, and actually hiyo ndio tumecapitalize nayo na tukapata hizo bao tatu.
You can speak also on playing at Ulinzi Stars and also playing outside the country. Maybe what's the difference between playing here and outside?
Playing here more so ni uwanja ndo kidogo inakuanga shida kidogo, na maybe the technical, the tactical ability ya Kenya, but actually ukicheza huko nje there are some things that you gain from other experienced coaches. Sijasema eti hatuna experienced coaches, they are good, but ukipitia coaches wengi you gain more than ukibaki kwa ule coach mmoja mwenye uko naye.
Promotion in the National Super League for Spitfire itamean aje for the team?
In fact, Spitfire ishaikuwa kwa National Super League ikavunjwa, ndo tukaform Ulinzi. Sahii we are doing our best tuende hapo National Super League so that ikuwe kama a beef up team ya Ulinzi in case kama kuna shortage ya watu, hiyo ndio itakuwa ni kama academy ya good experienced players wenye wanaweza join up the senior team.
Maybe goals zako for the season.
Goals zangu for the season sahii imebaki yenyewe imebaki game tatu, of which imebaki na Kahawa home, away Kibra, alafu tunamaliza na Bumbani. Ama main goal kabisa mimi ni kupandisha hii team iende NSL, then from there I think hapo ndo nitakuwa nimeachieve na niseme goodbye for hii competitive football.
Maybe you can speak also on your best moment as a footballer then.
My best moment on a footballer is when I joined Ulinzi Stars. Nikakaa hapo for about 3 seasons. It was a good experience for me. Coming back to Spitfire, kuwa elevate from niliwapata wakiwa regional, elevate mpaka wamekuja mpaka sasa Div 1, and my main aim ni kuwapeleka NSL. Nikishafika NSL, I'm good to go.